Barabara.
Amina. Na kipindi kinachofuata ni kipindi cha ukuziaji na tutaletewa na watu ambao wamejiandaa kwa ajili ya kipindi hicho. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo cha kuziadi kinasema umuhimu wa kuwa mfano katika tabia ya mtoto nyumbani na kanisani. Somo hili limeandaliwa na Mchungaji Philip. Asanteni. Namkaribisha anayeendelea.
Ujenzi wa tabia ya mtoto ni jambo la msingi la kufa na kupona katika maendeleo ya mtoto. Wazazi wengi wanajaribu kumfundisha mtoto utii na mambo matakatifu katika umri wa miaka 6 hadi 7, wakati wakiwa wamechelewa kwa sehemu kubwa sana katika ujenzi wa kichwa cha ibada. Muda mwafaka wa ujenzi wa tabia ya mtoto ni kuanzia umri wa miaka 0 hadi miaka 3, na miaka 4 iliyobaki ili kufikia umri wa miaka 7 ni wakati wa kurekebisha yale yaliyokosewa. Baada ya miaka 7 ni jambo gumu sana kurekebisha tabia ya mtoto katika masuala ya utii na kumpendeza Mungu. Kumbuka, kila tendo na kila neno tunalolifanya na kusema ni ujenzi wa tabia ya mtoto. Mama Ellen G. White anaeleza kuwa wazazi wanawapatia watoto wao mfano wa utii au wa uasi kwa kuwa kielelezo na kwa mafundisho. Hatima nyingi za kaya zao zitaamuliwa kwa umilele, na mwisho watoto watakuwa kile wazazi wao walichowatengeneza kuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana watoto wafundishwe namna ya kuheshimu ibada na pia na kujali ibada, lakini pia wapewe majukumu ya kumtumikia Mungu na wafundishwe namna ya kumpenda Mungu. Ni wajibu wao hapa duniani kama binadamu. Ni muhimu sana kuondolewa dhana kwa watoto, kama mwandishi mmoja anaitwa Delphine King, kitabu cha Years Together kinasema kuwa watoto wanaamini kuwa kanisa ni la watu wazima mpaka watakapojumuishwa kwa namna iletayo maana. Watoto wanaamini kuwa hawana usemi kwa yale yanayotokea kanisani mpaka watakapopewa umiliki fulani. Watoto wanaamini kuwa hawana kuchangia kanisani mpaka watakapoheshimiwa na kuthaminiwa. Watoto wanaamini kuwa ni wapokeaji wazuri wakiwa kanisani, wanasubiri watu wazima watakapokuwa huru kupokea utumishi wa watoto. Watoto wanaamini kuwa wanasubiri watu wazima watakapopokea wito wao utakapotolewa na kuhimizwa. Hivyo ni wajibu wa kanisa kuwashirikisha watoto katika utume ndani ya kanisa. Mwandishi Delphine King anaeleza kuwa ni wajibu wa kanisa kutekeleza majukumu ya ibada kama vile